Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2025. Nikukaribisha tupate kujuzana habari mbalimbali za michezo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Jina langu ni Modelik, niko hapa kwa ajili ya kukudodosea, kwa ajili ya kukuchambulia, kwa ajili ya kukupa yale yote makubwa ya kimichezo nchini Tanzania, barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kubwa kati ya yale yote ambayo tutakwenda kuyagusa siku hii ya leo ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya Tabora United, ambapo Tabora wameahidiwa kitita cha shilingi milioni 50 endapo wakishinda mchezo wao dhidi ya Simba. Lakini pia ndani ya kikosi cha Simba tutakwenda kuangalia mbio za ubingwa. Unaambiwa Simba kwa sasa wanawaza ubingwa tu, huku likiwa ni duru la lala salama, duru la pili la ligi kuu Tanzania bara, Simba akiwa kileleni. Lakini pia tutakwenda kugusia ishu ya usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba baada ya Simba kupewa nafasi ya kuendelea kusajili na shirikisho la soka barani Afrika katika kuendelea kuboresha kikosi hicho kuelekea katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia tutakwenda kugusia kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young African kuelekea mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa KMC Complex. Nao wanasema nini kuelekea mchezo huo, huku habari kubwa ikiwa ni ya usajili wa Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Unaambiwa Waarabu wameweza kutoa mapesa mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuwanasa wachezaji hao, huku unaambiwa Wydad wamefikia mpaka thamani ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kumnasa Clement Mzize. Hayo machache kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, lakini habari kubwa kutoka nje ya Tanzania tutakwenda kuangalia ishu ya usajili Manchester United kuelekea kukamilisha usajili wa dirisha dogo, wanaendelea na wenyewe kujitafuta. Lakini pia tutakwenda kuona namna ambavyo michuano mbalimbali kule barani Ulaya imeendelea siku ya jana, UEFA Champions League, Manchester City akishinda, Liverpool akishinda, lakini Atletico Madrid naye akibanwa mbavu. Lakini hiyo haijamfanya yeye kutokufuzu katika hatua ya 16 bora katika kombe UEFA Champions League. Lakini pia tutakwenda kuangalia mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Uingereza na baadhi ya vilabu kama Chelsea na Manchester United, huku Liverpool akiendelea kuwa kinara wa ligi hiyo. Bana, kuna ofa hapa kutoka ndani ya West TV, naomba nikujuze kabla hatujaendelea kuchambua habari za michezo. Kama unahitaji kumiliki YouTube channel inayolipwa au una ndoto za kumiliki YouTube channel na kuongeza kipato kupitia YouTube, yani kuwa unalipwa kupitia YouTube, bana wa West TV tuna mchongo huu hapa tunakupa, ambapo unaweza kututafuta kupitia nambari 0656312944 ili tuyajenge unaanzaje na unamalizaje kwa namna ambavyo unaweza kumiliki YouTube channel. Bana, tukianza na gazeti la Mwana Spoti ukurasa wake wa mbele, habari kubwa anakuambia imefichuka janja ya Fadlu ipo hapa tu, yaelezwa bila hivyo hatoboi aipania Tabora United. Bana, unaambiwa kocha mkuu wa Simba Sports Fadlu Davids, ambaye yeye ni muumini wa mfumo wa 4231, janja yake ipo sehemu fulani kuelekea mchezo wao dhidi ya Tabora United, ambapo mpaka sasa Fadlu Davids ameongoza Simba Sports katika michezo takriban 15 ya ligi kuu Tanzania bara, akishinda michezo 13, akidraw mchezo mmoja 2-2 dhidi ya Coastal Union, lakini pia akifungwa mchezo mmoja goli 1-0 dhidi ya Young African, na kuelekea mchezo ujao dhidi ya Tabora United ambapo utachezwa siku ya Jumapili tarehe 2 majira saa 10 jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Unaambiwa Fadlu Davids ajenda yake imejulikana, huku wachezaji wake nyota muhimu wote kama kina Jean Charles Ahoua, Kibu Denis Prosper, bila kumsahau Elie Mpanzu, unaambiwa wako fiti 100% na wameahidi kufanya makubwa, kuwapa ushindi, kuwapa furaha wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club. Na habari nyingine nakwambia katika mechi 5 za ligi kuu bara, Yanga ameshinda michezo yote, huku gusa achia twende kwao yambeba kocha mkuu wa kikosi hicho la Moviki. Lakini habari nyingine anaambiwa waliopewa uraia mikononi mwa kamati. Lakini Mourinho amkataa Marcus Rashford. Mourinho huko Fenerbahce amemkataa Marcus Rashford ambaye alihusishwa kwamba huenda akamsajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo. Lakini siku hii ya leo Europa, Manchester United atakuwa akicheza dhidi ya FC Astana. Lakini pia mchezo mwingine wa Europa utakuwa ni katika uwanja wa White Hart Lane wa Tottenham Hotspur majira saa 5 kamili usiku dhidi ya Elfsborg. Lakini habari nyingine kubwa anakwambia Waarabu watenga shilingi bilioni 3 kwa ajili ya Clement Mzize. Bado naambiwa Clement Mzize, nyota raia wa Tanzania, kiasi cha shilingi bilioni 3 kimetengwa kwa ajili ya kumuondoa ndani ya kikosi cha Yanga, huku Yanga siku ya Jumamosi majira saa 10 kamili jioni atakuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huo utachezwa katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Na habari nyingine nakwambia Kapilima Yondani ameongeza kitu Ken Gold. Bana Kevin Yondani kongwe huyu unaambiwa ndani ya kikosi cha Ken Gold na kapewa kitambaa cha unahodha kuelekea duru la pili la ligi kuu Tanzania bara, huku Ken Gold ikifanya maboresho, ikifanya maongezo mengine mengi na baadhi ya majina ambayo yameongezwa katika kikosi cha Ken Gold ni Kevin Nasoro Kapama, bila kumsahau Bernard Morrison, Obrey Cholo Chirwa na nyota wengine wakubwa ambao wanafikiri wanakwenda kuwasaidia katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini habari nyingine anakwambia kocha Simba tunafuata alama 3 Tabora. Hiyo ni confidence, yani kujiamini kwa hali ya juu sana kwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Anakuambia alama 3 zinafuatwa pale Ali Hassan Mwinyi Tabora. Na Soa wa Singida ajipanga kufunga. Huyo ni nyota mpya wa Singida Black Stars ambaye amecheza katika kikosi cha Al Hilal ya Florent Ibenge, anakuambia amejipanga kufunga. Na Jobu yeye anasema tumejipanga kuchukua alama 3 mbele ya Kagera Sugar. Na gazeti la Busati habari kubwa anakuambia Simba ya walilia wabaya, wale ambao wana waombea wao mabaya, lakini wao unaambiwa imewalilia kwamba hapo baadaye wasije kulaumiana kwa kile ambacho wanakifanya, lakini Simba anaendelea kupata ushindi taratibu. Lakini habari nyingine anakuambia Yanga hii haipoi ni kuelekea sasa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Kagera baada ya kupata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Copco ya pale jijini Mwanza. Unaambiwa haipoi kuelekea mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Lakini gazeti la Fikra Pevu habari kubwa anakuambia Simba inawaza ubingwa tu, na wakati ligi kuu ya Tanzania ndiyo kwanza inaingia katika mzunguko wa pili, klabu ya Simba imejipanga kuwa itaendeleza ubabe na kutoa ubingwa msimu huu iwe isiwe. Simba bana anakuambia iwe isiwe, msimu huu atatoa ubingwa, huku mpaka sasa akiwa kileleni na pointi 40, nafasi ya pili Young African akiwa na alama 39, huku Nkunku anasa rada za Manchester United. Hiyo ni katika tetesi za soka pale barani Ulaya. Wanaambiwa Manchester United huenda ikamsajili mshambuliaji wa Chelsea na Ufaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 27 kwa mkopo, ikiwa Mwingereza Marcus Rashford mwenye miaka 27 pia ataondoka katika klabu hiyo. Na habari nyingine anakuambia Bayern yamtolea macho James McAtee. Bayer Leverkusen umefanya mawasiliano na Manchester City kuhusu uhamisho wa mkopo wa kiungo wa kati wa Uingereza chini ya umri wa miaka 21 James McAtee.
Bana, habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari unaambiwa Simba yatangaza ubingwa mapema. Kwa namna ambavyo Simba wanajiamini, kwa namna ambavyo Simba wapo juu ya ligi kuu Tanzania bara, lakini confidence, yani kujiamini zaidi wakiongozwa baada ya kuongoza kundi katika kombe la shirikisho, unaambiwa imetangaza ubingwa mapema msimu huu, ambapo Simba takriban misimu mitatu wamekosa ubingwa wa ligi kuu au FA hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini Dr. Nchimbi aipa masharti klabu ya Majimaji, huku waandaaji AFCON 2027 wapikwa chungu kimoja. Na gazeti Taifa Tanzania habari kubwa anakwambia Clement Mzize Aziz Ki kuondoka Yanga Sports Club, huku kikosi cha Wydad Casablanca kikiongozwa na Rulani Mokwena kikiwa kinaongoza mbio kwa ajili ya kumnasa Clement Mzize. Na Kafu yasema Total Energies mitatu tena. Shirikisho la soka barani Afrika limeweza kuongeza mkataba wa miaka mitatu mingine zaidi dhidi ya kampuni ya Total Energies kuendelea kufadhili, kuendelea kusponsor michuano mbalimbali ambayo inaongozwa na CAF kama michuano ya AFCON pamoja na CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Bingwa mtetezi AFCON Ivory Coast kundi moja na Cameroon. Hiyo ni katika AFCON inayokuja, kutakuwa kuna bingwa mtetezi pamoja na Cameroon katika kundi moja. Huku Dira gazeti anakwambia Makambo Yakubu kuikosa Simba siku ya Jumapili, na Mzize awadili Uturuki. Ukiachana na Wydad Casablanca ambao simu haziishi kwa Young African, ishi ya usajili wa Clement Mzize, unaambiwa huko Uturuki nao wanamtaka sana Clement Mzize. Huko Simba ni ruksa kusajili CAF bana kuelekea sasa katika hatua ya robo final klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, vilabu ambavyo vimeingia katika hatua hiyo ya 16 bora, unaambiwa katika hatua ya robo final unaambiwa ni ruksa kuongeza wachezaji ambao wanafikiri watakwenda kuwasaidia katika hatua hiyo ya robo final. Huko Simba bana wao dirisha dogo wakiwa wamefanya ingizo la Elie Mpanzu peke yake, hakuna ingizo jipya jingine baada ya kufanya maingizo mengi mapya katika dirisha kubwa msimu wa 24-25, wakimuongeza Steven Desse Mukwala, Cristiano Leonel Ateba, lakini pia wakimuongeza Valentino Mashaka, wakimuongeza Debora Fernandes, Jean Charles Ahoua, bila kumsahau Yusufu Kagoma, Kelvin Kijili, Chamou Karaboue pamoja na Valentine Noma. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao waliongezwa na Simba katika dirisha kubwa. Kwa hiyo dirisha dogo wamemuongeza Elie Mpanzu peke yake. Na gazeti Uhuru anasema Arteta afunguka England, lakini Yanga kazi kazi ligi kuu. Hiyo ni kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar, huku Simba Queen ya tamba baada ya kuipiga Fountain Gate goli 4-2 na kuendelea kuongoza ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania. Na Al Hilal ya mkomaria Mohamed Salah, hiyo ni baada ya Neymar Jr kuondoka na kurejea katika klabu yake ya utotoni Santos kule nchini Brazil. Na gazeti la Uelekeo ukurasa wake wa nyuma habari za michezo anakwambia Majogoro akanusha kuachana na Chippa United. Lakini soka la Tanzania la wapagawisha Patrice Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Na kocha wa ASEC Mimosas anasema Simba hii ni moto wa kuotea mbali, asema anajua shughuli yao pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini habari nyingine anakuambia Class Mawe, huyu ni Ibra Class, sasa ni namba 1 katika boxing nchini Tanzania. Lakini gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa anakuambia mchezaji Taifa Stars azungumzia kundi la AFCON. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 22. Lakini Yanga yapania pointi 3 kwa Kagera Sugar. Na Zimamoto yatibua rekodi ya Mlandege. Hiyo ni katika mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Zanzibar. Lakini Tabora United yaionya Simba kuelekea mchezo wao wa siku ya tarehe 2 ya Jumapili, mwezi wa pili 2024. Na gazeti la Habari Leo habari kubwa nakwambia beki wa Arsenal Afutiwa kadi nyekundu. Lakini Simba Tabora United tambo tupu, huku msemaji wa Tabora United Christina Mwagara akinogesha tambo hizo pamoja na Ahmed Ally wa Simba Sports Club. Yanga kamili kuiwinda Kagera Sukari. Na gazeti la Nipashe tunamaliza nalo na habari ambapo anakuambia United yakaribia kumnasa Dorgu. Huyu ni beki wa pembeni ambaye anakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Manchester United, huku Aziz Ki Mzize rasmi sokoni, Yanga Wydad kuteta Julai, Simba ikiitisha Tabora United. Lakini Morocco maandalizi ya Stars yawe ya kimataifa. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco, anasema maandalizi ya Taifa Stars kuelekea AFCON yawe ya kimataifa. Lakini pia na kukumbusha, kama una ndoto, una mpango wa kumiliki YouTube channel na kuitumia YouTube channel hiyo kama sehemu yako nyingine ya ajira ya kuongeza kipato, Wa West TV tuna mchongo, tutafute kupitia nambari 0656312944 tuweze kupeana mchongo huo wa namna ya kumiliki YouTube channel na kuanza kulipwa. Asante na nikutakie siku njema.